Hujambo popote ulipo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo mtandaoni. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Jamaa mmoja ameaga dunia baada ya kuangukiwa na kufukiwa na kifusi cha mchanga alipokuwa akichimba migodi katika timbo la Mlima Ugali eneo la Baruti, kaunti ya Nakuru. Inaarifiwa kuwa jamaa huyo aliondoka nyumbani kwake mwendo wa saa 4 asubuhi ya Jumamosi na kuelekea chimboni pamoja na mfanyikazi mwenza. Kabla ya kukumbana na kifo chake muda mchache baadaye katika timbo hiyo, Bernard Sang ambaye wakati wa kisa hicho alikuwa umbali wa mita chache akiendeleza uchimbaji, anadai kushtushwa na mlio uliotokana na kuanguka kwa kifusi hicho cha mchanga upande wa wafanyakazi wa mwenzake. Juhudi za kumwokoa hazikufaulu, huku wachimba migodi eneo hilo wakidai kisa hicho ni cha kwanza kwenye timbo hiyo, kwani wengi wao huwa na makini angalau wapate riziki zao za kila siku. Lakini mkurugenzi wa mazingira kaunti ya Nakuru Kiogora Mureithi alifika eneo hilo, amedokeza kustajabishwa na tukio hilo, kwani shughuli za uchimbaji migodi katika kaunti hiyo zilipigwa marufuku.
Kidogo tu karibu about saa 5 hivi nikasikia hapo hivi so nikastuka, nikakumbuka huyu jamaa alikuwa anagwara hapo, sikii tena sauti, yaani sikii hiyo sauti tena inagwaragwara hivi. Nikastuka nikatokea huko hivi kuja kuangalia, nikaingia tu huku kote kumefunikwa, saa hakuna mtu, sioni hata shati yake, sioni slippers.
Indeed, what we are trying to do from next week was to visit this area again and find out the level of conformity or level of compliance with the ban. Because it is true that people are earning a living, but then the manner in which they do the quarrying activities is actually not according to the law.
Chama cha Wiper kimedai mvutano baina ya serikali na wamiliki wa vyombo vya habari unakiuka uhuru wa Kenya wa kupashwa habari. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameshtumu serikali kwa kukiuka haki miliki ya wamiliki wa vyombo vya habari. Kalonzo amedai serikali imechangia pakubwa katika kudorora kwa sekta ya mawasiliano humu nchini. Tangu kuzimwa kwa masafa ya analogi, Kenya imedorora kutoka nafasi ya 90 hadi 100, tofauti na nchi jirani ya Uganda iliyopiga hatua kwa nafasi 13 zaidi.
Wakenya wengi wako kwa giza, hawaoni zile televisheni wanataka. Hiyo ni kwa sababu shirika ya KTN, Citizen na Nation walikatiwa zile frequencies walikuwa nazo. Allow me to say this because I sit in the Committee of Energy. Hakuna sheria ambayo inaweza kusurpass public interest. It is in the public interest that they deserve to be involved. Na media houses, they have the role to involve Kenya. Mimi ile kitu nasema kama mwanakamiti wa ICT katika mbunge, ikiwa mwisho wa ulimwengu mzima wa kutoka kwa analog kwenda digital ni mwezi wa 6, sisi mbunge, hata kama ni nani, hao watu waruhusiwe waendelee kufanya kazi mpaka mwezi wa 6. Ikikatwa itakuwa imekatiwa huko mbele. Naambia waziri arudishe hasira chini, wafanyabiashara hao wa hao mashirika pia warudishe hasira chini, mfungulie wananchi waendelee na kuenjoy hizo services. Let us give them the humble time they require to put up or to set up the infrastructure so that they can continue doing the good job of involving Kenyans the way they have been doing before.
Independent television is not a favor. It is a constitutional right. And we are not here to, Mheshimiwa Joe, a member of that energy committee. You have to do what you must do. Kenyans demand nothing less than full restoration of transmission by KTN, Citizen, and NTV. They have also added QTV. Because now we have even dropped from position 90 in terms of the, let's see, countries that have media freedom, from position 90 to 100.
Siku chache baada ya Wizara ya Elimu kuweka kiwango cha karo ambayo shule za upili za umma zimetakiwa kurejelea ili kulipia karo, baadhi ya wabunge kutoka mkoa wa Kati wamemtaka Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi kutekeleza wajibu wake kwa kurejelea ripoti ya Kilemi Mwiria inayofungamana na masuala ya elimu. Wabunge hao wamedai Kaimenyi hurejelea vipengee vichache vya ripoti ya 2014 na kuviacha vingine vinavyopaswa kutekelezwa.
The government, from the onset, knew there was a problem in the education sector and appointed a task force headed by one who is the very advisor of the president in education matters, the Honorable Dr. Kilemi Mwiria, which did a very good work in collecting views from all stakeholders in what is ailing and the solution thereto for all the education matters. It is painful, it is sad, it is unfortunate that the way the one Professor Kaimenyi is handling education matters in this country is unacceptable. There is no way that in a very big report, so many pages, so many stakeholders are consulted, the only thing that you can say that you have picked from that report is the ranking of schools.
Professor Kaimenyi to appear as if he is pleading with principals and head of schools, honestly, it's mischievous because he is the one who does the policy level, I mean the policy work, and for him to appear as if he is begging national schools to lower school fees, that should be a directive. That's a directive that was given by His Excellency the President and the Deputy President, and I think it should be implemented to the letter, not the question of pleading or begging.
Actually, there is a motion coming in next week in Parliament so that the Ministry of Education can be called to check on which principals are now infringing on that. Because as we went round and that task force recommended, it's unfair to ask a secondary school pupil to pay 100,000. I mean, it doesn't make sense. That is what the university students pay for a semester.
Naam, hadi kufika hapo anakamilisha taarifa za KTN Leo Mtandaoni. Usikose kujiunga nami tena mwendo wa saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN Leo Mtandaoni. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia alasiri njema.